Wewe ukiwa na hofu tu nyumbani kwako, komba wengi, umefahamu? Nadhani siku hii wale komba nao siku hizi watu wanatengeneza, wanaweza wakaja juu ya paa lako komba hata 30 kidogo, wanakusanyana vipi? Umefahamu eh? Anayekwenda kuwapa taarifa komba wa Kwarara, komba wa Maungani, komba wa Kichakapunda, waje pale nyumbani kwangu nani? Si uhuni huo eh? Hulali bwana. Komba au wakiumuka mbwa kule kwetu wanafika hata 100, wamekusanyika hawakuchungwa na mtu. We unashangaa, unawaangalia tu, mbwa 100 hawa waliitanaje? Mkutano kaalika nani? Umefahamu bwana? Unajua tu hawa si mbwa. Basi we unawaambia tafadhalini tu mabwana wakubwa, nendeni zenuni, hapa pana chuo, tuna watoto tunasomesha. Wakati huo tunafungua fungua chuo kule, ilikuwa mbwa mmoja kila siku anakuja kuchimba ule mlango wa mbele pale. Na sisi tukiamka tunasomea somea pale, basi tunasomea somea basi, ikawa fitina zinazidi tu. Tukamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mbwa huyu tunakukabidhi wewe, mpaka leo hajaja. Alhamdulillah, nashukuru kwa hilo. Ikawa mule darasani watoto wako wengi chuoni, wale watoto wa kike akianza kuchagawa mmoja, wanachagawa wote. Jamani, hao vibwengo ndo wamehamia humu tunamosoma Qur'ani, haiwezekani. Siku moja tukenda zetu msikitini, tukasema jamani, hichi chuo kiko hapa, kama mnataka tukihamishe, bora mseme, watoto wa watu msiwatie uchizi. Mpaka kesho hapandishi wala haremoku yoyote. Sasa huu usanii jamani, kidogo acheni. Umefahamu bwana? Huu usanii kidogo acheni, haramu jamani eh?